City TV.
Nataka niwaulize wadau, mzazi, mwalimu, mwanafunzi, watawala kwa maana wakuu wa shule na maafisa elimu. Katika data za awali, asilimia 60 hadi 70 ya watoto wa Rungwe wanapata division 4 na 0. Maana yake nini? Hawatoki hapa, ni wa hapa hapa. Kuna kitu inaitwa social mobility kwa kisafa, sijui ni nini, lakini yani ule uwezo wa watu kutembea na kwenda mahali pengine. Kama asilimia 60 wanabaki tu haya hapa nyumbani. Na ndio maana ukipita barabarani humu unawakuta vijana wengi wapo. Sawa ndugu zangu? Na ndio maana huku maandamano yanawezekana, ukiita watu wanakutokeza barabarani kwa sababu hawana kitu cha kufanya. Sawa ndugu zangu, eh? Wapo tu. Lingine, Rungwe hii nimeiangalia ina wanafunzi wengi kwa mwaka, unakuwa na wanafunzi 4000 3000 wanaenda form 1. Katika ufaulu watoto wanatofautiana, wengine wanapata asilimia, wengine wanapata marks kuanzia 150 mpaka 200. Siku hizi wanapangiwa shule ya kata. Nikawa najiuliza wale watoto waliofanya vizuri marks 220 ambao hawajaenda mahali popote, wa wilaya Rungwe wanaenda shule gani nzuri ya kuwasaidia waweze kushindana na shule zingine? Hatuna shule za namna hiyo. Kwa hiyo nikamwambia wenzangu, Mheshimiwa Mpoki yuko hapa, mwenyekiti wa halmashauri, tumekubaliana tunaanzisha mfuko wa elimu. Tunataka tujenge shule kwa kanda za bweni zenye watoto waliopata kuanzia max 220, 230, wa kike na wa kiume, kule ukanda wa chini Masebe huko na huku ukanda wa huku, ili watoto wetu wanaopata max nzuri nao wakae bweni. Mazingira ya Rungwe hayavutii. Uchumi wa Rungwe huu, Rungwe ni tajiri, tuna uwezo wa kujenga mabweni yetu wenyewe na watoto wetu wakakaa bweni. Hamna haja ya kuhangaika kujenga shule nyingine, unaongeza shule, si wako mbali. Hapana, tujenge shule kwenye hizo senta za bweni. Mimi nimesoma Old Moshi, bweni letu ilikuwa kama wodi, vitanda vimelazwa tu, hamna cha vyumba. Nimesoma pale na leo ni mkuu wa wilaya na nilifaulu nikaenda chuo kikuu. Kwa hiyo tunaweza tukajenga mabweni ya namna hiyo kwa kanda, kwamba ukanda huu tuwe na shule kama mbili, hapo katikati tuwe na shule zingine mbili. Kule Busekelo wameshawapita, imeanza juzi. Wao na shule ya wasichana Busekelo Girls na Busekelo Boys, wanajenga wenyewe wananchi, serikali inatia mkono wake, kazi zinaendelea. Kwa hiyo kwa hii miaka 5 kama Mungu atanijalia, lazima hii Rungwe kwenye elimu ibadilike, na ninyi wazazi mniunge mkono. Mheshimiwa Rais Mama Samia anaipenda hii Rungwe. Mama Samia, watoto wa mjini wanasema amepiga mwingi. Nasema hivi kwa sababu mama kwenye madarasa ameleta shilingi bilioni 1.1 kwa halmashauri ya wilaya Rungwe. Ameleta milioni 300 kwa ajili ya kujenga jengo la mahitaji la dharura hospitali yetu ya wilaya pale Makandani. Ameleta shela ya maji shilingi milioni 600 kwa halmashauri hii. Juzi tu ameleta hapa hii kata ya Ndato, Hapa Ndato hapa shilingi milioni 250 ya kujenga kituo cha afya. Na zingine ziko njiani, ziko namba 1 kwa namba 1, wanasema namba 1 pale juu, Zinakuja tu, mama analeta hela. Sasa niwaombe wana Ndato wa kata hii tushirikiane tukafanye kazi.
Tatizo la Rungwe sio walimu kulingana na mkuu wa shule na mkuu wa wilaya. Tatizo la Rungwe sio vyakula. Vyakula ni vingi mno. Nimeambiwa haya mahindi yameota bila mvua. Lakini tatizo la Rungwe ni usimamizi. Ninawaomba wazazi mlioko hapa, chonde chonde, hakikisha ya kwamba mtoto wako anasoma vizuri.
City TV.